Salim Kikeke ukimzungumzia ni mtu ambaye pia anapenda michezo. Tumeshaona umeenda kwenye viwanja tofauti tofauti, ushamfanya mahojiano na Samatta, umeshawahi kumtembelea pia nadhani hata wewe binafsi tu. Sasa hivi amerudi Belgium. Vipi wewe unaonaje soka la Samatta? Litaishia pale au ataendelea zaidi?
Ni vigumu, nafikiri jibu lake hilo analo yeye mwenyewe. Lakini katika maisha ya uchezaji sio kitu cha ajabu kurudi kwenye timu ambayo uliwahi kuichezea na nafikiri kusema kweli Samatta ni fahari ya Tanzania kusema kweli, na tungependa kuwaona kina Samatta wengine wakitokea na kuweza kupeperusha bendera yetu katika soka la kimataifa. Kwa hiyo mi nimefurahi nimeona amerudi Genk. Kurudi nyumbani ni kitu cha kawaida. Lakini yeah, nafikiri safari yake yeye mwenyewe ndo atajua inakwenda wapi. Au sio?
Kwenye upande wa muziki Tanzania, wasanii wangapi ambao hata ukiwa pale London huwa unawasikiliza wa Tanzania? Watano.
Sitawataja, lakini mimi na siku zote nasikiliza muziki wa Tanzania wakati wote, kwa sababu unaenda kasi, muziki wa Tanzania unakwenda kasi vibaya sana. Kwa hiyo ukichelewa kidogo tutashangaa watu wanaimba wimbo ambao wewe hujui. Kwa hiyo mara nyingi nahakikisha kwamba nasikiliza kwanza redio za Tanzania kwa kupitia online, lakini pia wakati wote kwenye TV yangu pale kwenye YouTube inakuwapo iko on na nyimbo zinaingia zenyewe. Lakini naweza kusema Tanzania na wasanii wa Tanzania wamefanya kazi kubwa sana kuuza muziki wa Tanzania, na kutoka ukiangalia katika miaka 20 iliyopita wakati muziki wa kizazi kipya unaanza, na watu wengi sana wakiubeza, mahali ulipofika hivi sasa kusema kweli umefika katika viwango vya kimataifa na watu wanaendesha maisha kwa njia ya muziki. Kwa hiyo nafikiri wamefanya kazi nzuri sana, wasanii wanatuwakilisha vizuri sana kimataifa na hata hapa nyumbani, kwa sababu kama nilivyosema miaka 20 iliyopita ilikuwa ni vigumu sana hata miaka 20 mpaka 25 mtu wa nyumbani hapa Tanzania kusikiliza muziki wa Kitanzania ilikuwa ni sio kitu cha kawaida sana. Lakini sasa hivi ukifungua redio ukienda kwenye maeneo mbalimbali ya starehe, lazima upigwe mziki wa Kiswahili, wa Kitanzania, mziki wa kizazi kipya. Na hata juzi tu nilikuwa Nairobi, ukienda ukisikiliza redio, ukienda sehemu mbalimbali za burudani, utasikia nyimbo za Kitanzania. Kwa hiyo kusema kweli ni unaweza kusema ni bidhaa ambayo imepata mafanikio makubwa sana na ni fahari kwetu kwa hakika.
Wakati jana anasema anakuja kufanya kazi, kufanya interview na Salim Kikeke, vijana wangu ambao wanafanya nao kazi wanasema, mimi bwana siku moja natamani kwenda na mimi kufanya kazi BBC bwana, kutangaza Dira ya Dunia kama ambavyo anafanya yeye Salim. Namkubali sana. Hizi ni comment za vijana wangu ambao wanafanya nao kazi. Ili kijana wa Kitanzania aweze kupata nafasi BBC Swahili, anatakiwa azingatie vitu gani?
Kujiamini ndio kitu cha kwanza. Kujiamini, kuwa na nidhamu ya kazi, lakini pia kuwa na ubunifu, lakini zaidi ni dhamira. Ukishaweka nia yako kwamba mimi nataka kwenda kufanya kitu fulani, na hii sio kwenye utangazaji peke yake, hata katika maisha. Ukishasema bwana mimi nataka kitu fulani nifanikishe, na ukaweka nguvu zako zote, utafanikisha. Na katika maisha vikwazo vipo, vikwazo vya kila aina, na hata watu pia watakukatisha tamaa na kusema kwamba wewe huna chochote, huna maana, huwezi kufanya hivyo. Lakini kama kweli unajiamini kama nilivyosema, kama unajiamini na unaamini kitu gani ambacho unataka kukifanya, basi ndoto yoyote ile inatokea, unaweza kuifanikisha bila tatizo lolote. Inaweza ikachukua muda, lakini uvumilivu ni sehemu ya maisha yetu. Unavumilia na kujituma, na kila mtu anaweza kufanikisha chochote kile anachotaka. Kwa hiyo vijana wako waambie, yeyote anataka kuja kufanya kazi Dira ya Dunia, kama anaamini kweli anataka kuja kufanya, tutamuona.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Niiseme hii hapa, Brother Salim ni mtu mzuri sana. Sisi sio channel kubwa sana, lakini ameamua kutupa muda wake na kufanya interview na sisi, na ametaka kutunulia breakfast pia, sema leo tumefunga. Mungu akubariki sana.
Asante sana, nashukuru sana bwana, nimefurahi nimeonana nyinyi. Shukrani.
Bwana, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu, ni follow Instagram kaka mkubwa, anatumia jina la Said Mbegu Official, lakini pia nenda pale YouTube Motown TV kwa update zaidi. Asante sana, tuachie pia comment zako kama kuna swali ambalo ulikuwa unatamani tumuulize Salim Kikeke hatujamuuliza. Next time akija tena tutamualika katika studio zetu kabisa, tufanye naye interview 101.